Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumwomba tusaidie na kumwomba tusameh na kumwomba atuongoe. Hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa, hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka basi hapana yote ambaye ataweza kumuongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni kigezo chetu, ni kiongozi wetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na vipenzi vyake na wafuasi wake na wale wote ambao watatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nitazisoma aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutba zake za Ijumaa, kama si zote bali nyingi, akizisoma aya zote ambazo tulisema, tunasema na tunaendelea kusisitiza kusema kwamba kila mmoja wetu anatakiwa zijue, azihifadhi na azifanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin fawzan 'azima. Ntai tafsiri moja katika aya hizo ambayo inasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah. Kwa maana gani? Takwa ina maana nyingi, lakini shamil ilikusanya karibu zote, an taf'ala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin, ni kule kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na kujitahidi kwa uwezo wako wote kujiepusha na kukataza kwa siri na kwa dhahiri. Unapokuwa mbele za watu unakaa na mtu mzuri, unasali, unaongea na watu vizuri, lakini unapokuwa peke yako vile vile mtu hazini wala hachezi kamari wala halawiti wala hatizami video sio na maana wala hapiki majungu kwa Islam wala wala wala. Kwa dhahiri na batin, kwa siri na kwa dhahiri. Kwa hiyo taqullaha wa qulu qawlan sadida, mogopeni Allah kwa kuyafanya ambayo amekuamrisheni na kujiepusha na amekatazeni kwa siri kwa dhahiri, na mseme maneno yaliokuwa sawa. Mnapoongea vitu vyovyote vile, sema maneno yaliokuwa sawa.
Maneno ambayo yanakwenda sambamba na mafundisho ya Qur'ani, maneno ambayo yanakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yanakwenda sambamba na sheria zote za Kiislamu kwa ujumla. Mkifanya hivyo, mkijitahidi kufanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni dhambi zenu, atakusameheni dhambi zenu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kwanza atazitengeneza amali zenu ziwe salih. Katika Qur'an tunaona aya nyingi sana, innal ladhina amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Imetajwa waloamin wakafanya amalu salih. Amalu salih ina maana kwamba unafanya kwa sababu Allah, ina ikhlas. Ya pili inakwenda sawa sawa na mafundisho. Nasikitika kusema sana, wengi humu tunasali, wengi tunasali, lakini sala zetu zipo katika amalu salih. Baadhi ya watu humu, jamaa anaondoka kwenye maskani, anaona haya, naye anakuja. Jamaa wako wanakwenda pamoja, kuna wali naye anakwenda, hamna ikhlas. Lakini na wale ambao ni ikhlas, je, sala anayoisali anazijua nguzo zake, anajua faraidh zake ambazo lazima, anajua mambo ya sunna, anajua mambo ya sala, anajua nini khushu, alafu je anatekeleza? Kwa bahati mbaya nasikitika kusema, tukifanya research katika kila msikiti, tafiti, basi tutaona 90% au zaidi wanakuja kusali hawajui sunna za sala, wala mambo ya lazima ya sala, wala arkani za sala, wala rubatilisha sala, wala khushu kwenye sala ambayo ni muhimu sana. Hawi salih. Kwa kumcha Allah na kusema neno sawa, na mtu kujitahidi kusoma. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kusoma ni lazima kwa kila Muislamu. Maulama makhtalifiana, je, Qur'ani, hadithi, tauhidi, fiqh, nini, lakini wakaja kubaliana kwamba sheria za Kiislamu, Uislamu kwa ujumla usome, kama ilivyokuwa kuja kusali lazima, kama kufunga lazima, kama kuna hija kama una uwezo lazima, na vile vile kusoma lazima. Haiwezekani kuwa na amalu salih kama hujasoma, haiwezekani. Utajuaje nguzo za sala na arkani na faraidh na sunan ma yumtazama kama hujasoma? Haiwezekani. Amalu salih katika kila kitu. Yuslih lakum a'malakum, Allah atazijalia amali zenu salih, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zake. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhiman. Leo naambia atamtii Allah na mtume wake, atamtii Allah anapomwambia sali anasali, bali kabla sala anakwenda kuisoma nini sala, kabla kufunga anaisoma nini kufunga, kabla kutoa zaka anaisoma nini zaka, anaisoma kwanza na anakuwa na ikhlas. Anamtii Allah na mtume wake, anasema huyo ndiyo faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefanikiwa mafanikio makubwa sana. Kila siku tunasema kwamba mafanikio ya dunia ni muaqqat, ni temporary, ni ya mpito. Kuwa na mali nyingi, kuwa na wake wazuri, kuwa na watoto wazuri, majumba ni muaqqat. Imma siku moja katika maisha antanfasil anka, ima ikutoke au yatoke, ufe uache kila kitu, uache majumba yako, uache watoto wako, kila kitu. Ima ile mali na siha na ikutoke kwa papo. Kwa hiyo mtu atahadhar sana, atahadhar sana sana sana. Ikawa yeye anashughulika na starehe zake na mambo ya lahu yake na mabao yake na karata zake na TV yake na simu yake, hataki kuja kusali wala kusoma wala kutoa. Hatari, hatari sana. Ndugu zangu Waislamu, tuna idi mbili, idi ambazo Wengi Waislamu wanasherehekea, nazo ni haram, ni haram, ni haram, ni haram kuzisherehekea. Kwa hiyo khutba leo, limadha la yajuzu lilmuslimi an yahtafila biidi masihi wa idi rasi sana? Kwa nini Muislamu hatakiwi asherekee Christmas na asherekee New Year? Kwa nini? Maka tu siku hizi wanapenda ku mwambie mwanao au mkeo usiende kusherekea, usitoe kadi, atakwambia nipe sababu. Si kawaida tu hii, si sherehe kama sherehe nyingine. Huna sababu, ngumu kumconvince na ni haramu. Kwa nini hizi point ndugu zangu, naomba zisikilizwe vizuri, na mkizisahau nendeni kwenye YouTube mtazikuta. Ukiandika Ahmed Haidar utazikuta. Tazungumza miaka ya nyuma, na kila mwaka napenda kuzikumbusha tena na tena. Kwanza kabisa, Wakristo wanaamini tarehe 25 ya Disemba, yani siku nne zijazo, ndiyo siku aliozaliwa. Wao wanamuita Yesu, sisi tunamuita Nabii Isa. Wao kwa wao, Yesu ima ni mtoto wa Mungu au ni Mungu wenyewe. Madhehebu ya Kikristo yametofautiana, ima Nabii Isa wanamuita ni Mungu au ni mtoto wa Mungu, na zote ni kufru, zote ni kufru. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 17 amesema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao wamesema Masihi. Kwa nini Nabii Isa akaitwa Masihi? Masihi katika neno lililotokana masaha. Masaha ni kupangusa. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo Nabii Isa biidhnihi, kwa idhini yake, akimpangusa mwenye ukoma na mwenye mabalanga anapona. Wayubrihu al-akmaha wal-abrasa, mpaka vipofu akiwapangusa anapona, na wenye ukoma na wenye mabalanga, kwa uwezo wa biidhnihi, kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Si kama yeye ni Mungu, la, katika miujiza yake akawa ni Masihi, kwamba anapangusa, ilikuwa masaha, ndio akaitwa Masihi, kwa kupangusa. Wakristo wanaita Masaya Kiingereza, na Kiingereza halina asili, wamelipanga tu. Kwa hiyo wamekufuru wale ambao, laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru ambao wamesema inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, hakika Allah ni Masihi, yani Nabii Isa mtoto wa Maryamu. Ni kufuru. Na siku ile ya tarehe 25 wanaamini wao kwamba ndio siku alizaliwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukisherehekea nao unakwenda kusherehekea mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ni kufuru. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Manasara wanaamini kwamba uungu umejengwa kwa sehemu tatu au kwa vitu vitatu. Na mbona utaona mpaka wachezaji mipira au wa makanisani wanafanya hivi triangle ile, kwamba kuna Ab wal Ibn wa Ruhul Qudus, kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Takatifu. Kuna Baba, Mwana na Roho Takatifu. Vitu vitatu hivi triangle ndio vimefanya Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida aya 73 anasema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Wamekufuru wanasema inna Allaha, hakika Allah, thalithu thalatha, ni watatu katika utatu. Wama min ilahin illa Allah wahid, hapana mola isipokuwa mmoja. Nina proof vile vile katika sura al-Ikhlas, Kul huwa Allahu ahad, waambie Allah ni mmoja peke yake, wala mimi katika utatu. Kwa hiyo wanasherekea siku ile tarehe 25 Mungu wa utatu ni kufuru. Sherekea nao na kwenda kwenye hafla zao na kuwapelekea kadi ni kufuru. La tatu, tarehe 25 ya Disemba, hapana kitabu cha kitakatifu chochote kilichoelezea kwamba ndio siku alozaliwa Nabii Isa. Hapana, si Zaburi, si Taurati, si Injili, si Quran, fi suhufi Musa, si suhufi Ibrahim, zote hizi hapana alielezea kwamba tarehe 25 ile ndio alozaliwa Nabii Isa. Hapana. Lakini baada ya miaka 300 ya Nabii Isa kupelekwa mbinguni, hajafa, kapelekwa mbinguni, Manasara walipokwenda Rome, Italy, wakakuta Warumi wanasherehekea siku ile tarehe 25 Disemba kwa dini zao na mambo yao, wakarudi na wao wakasherehekea siku ile, wakasema ndio siku alozaliwa Nabii Isa. Uongo juu ya uongo juu ya uongo, kufru juu ya kufru juu ya kufru. Manasara walipokwenda Rome, Italy, wapaona Warumi na mapagani wa Kirumi wanasherehekea, nao wakaiga, na wao wakaiga. Kwa hiyo hamna ushahidi kwamba siku ile Nabii Isa kwanza la nne, kwamba hapana katika Uislamu, hapana katika Uislamu toka Nabii Nuh au Nabii Adam mpaka mwisho Nabii Muhammad walosherekea siku zao za kuzaliwa, hapana. Wala masahaba wala maulama kina Imam Shafi, Malik, Hanbali, Abu Hanifa, Imam Auza'i, Sufyan Thawri, Sufyan bin Uyayna, wote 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 hamna alosherekea siku mtu wa kuzaliwa, wala mashekhe wetu hapo kina Ahmad bin Sumait, Umar bin Sumait, labda Sheikh Abdul al-Farsi, hapana kitu kuzaliwa kusherekea mtu siku kuzaliwa. Waloanza kusherekea wa mwanzo siku za kuzaliwa ni Firaun. Walosherekea mwanzo siku zao za kuzaliwa ni Mafiraun. Kwa hiyo wewe unaposherekea ile siku ya tarehe 25 Krismasi, ina maana unafuata ada za Kifirauni, au mwanao kazaliwa kasherekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga kumshukuru Allah. Usifanye happy birthday, usifanye birthday, toa sadaka, funga, fanya lolote la khairi, lakini si uchukue mishumaa na keki na moto, ada za Kiyahudi. Kwa hiyo hapana katika Uislamu, hata kama ingejua kazaliwa tarehe 25 Nabii Isa, kusherekea mtu sikuzaliwa. Watatu walosherekea sherehe za kuzaliwa ni Mashia katika dola al-Fatimia katika Misri baada ya miaka 300 ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengi wanajua, na kama sijua nani Mashia, wana balaa mingi sana. Kwa ufupi wao masahaba karibu wote wanakataa isipokuwa Ali bin Abi Talib, wanamlaani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Umar na Uthman na wengine wote. Wanabadilisha tafsiri ya Qur'ani, wanabadilisha tafsiri ya hadithi, wanabadilisha masala ya fiqh, kufru juu kufru mashia. Na kusikitisha tena kwamba vijana wetu, watoto wengi wanaingia kwenye ushia kwa sababu ya pesa na kwa sababu ya ujahili. Hawajui, hawajui. Wanakwenda kule ambao mtukane Abubakar, la'anatullah ala Abi Bakar wa Umar wa Uthman, astaghfirullah alazim. Wabaya wabaya kupita kiasi, ni wanafiki juu wanafiki. Katika Qur'ani, katika Sura al-Baqara inaanza makafiri aya mbili tu, nani wa kafiri? Waumini aya nne.
Aya 13 zina describe, zinawaelezea, zinawachambua nani wanafiki, kwa sababu ni hatari sana. Kwa hiyo mtu aliposherehekea siku ile anaungana na sherehe za Kifirauni, anaungana na sherehe za Kinasara, anaungana na sherehe za Kishia, watu ambao wanamtukana mtume, wanatukana masahaba na mkewe Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih katika Bukhari, alivyoulizwa man ahabbu an-nas ilayk, nani unampenda? Mmoja katika masahaba atakujua, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hodari, anakaa na watu na masahaba zake wote anawapenda, na wote wanajisi wanapendwa Mtume, na wote akiwapenda. Ataka kujijua yeye wangapi? Akaambia man ahabbu an-nas ilayk, nani unampenda zaidi? Akaambia Aisha, mke wake Aisha. Halafu anamwita Aisha asharati, Aisha malaya, hivi hivi wanasema. Alafu thumma man abaha, wanamtukana Abubakar baba yake. Thumma man Uthman, thumma man Umar, thumma man Ali, thumma man Talha, thumma man Zubair. Akafika mpaka wa 19, akamwambia basi hapo hapo wa 20 mie. Akacheka Mtume sallam, lakini anajua anapendwa. Watu hawa masahaba wa Mtume wako chini yake, anawapenda, wanatukana. Kwa hiyo mtu atahadhar, atahadhar sana sana sana. Na katika Uislamu, katika hadithi sahih ambayo imo katika Sunan Abi Daud, na vile Anas bin Malik anaelezea alipokuja Mtume, lamma qadima Rasul sallallahu Madina, waja aliwakuta masahaba yaumani al-abani, siku mbili wanacheza kusherehekea. Akaambia siku gani hizi? Akaambia siku ambazo tunasherehekea wenyewe. Akaambia kad abdalakumullahu khairu minha yawm al-fitr wa yawm al-eid, Allah amekubadilishieni siku za kusherehekea katika Uislamu zilizokuwa bora kuliko hizo za kijahili. Msherehekee siku ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha bas. Sherehe zilizobakia zote kusherehekea kijumla hazikubaliwi. Sherehe ya harusi ya mwanao unasherehekea kama wewe na familia yako na marafiki zako na jamaa zako na mengineyo, lakini kusherehekea kiujumla kinchi hapana, isipokuwa sherehe mbili tu, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Umma wa Kiislamu ulimwengu mzima wanasherehekea, naweza kutofautiana siku moja, tumefahamana vizuri. Kwa hiyo hizi kwao ni sherehe za kidini, na dini inasema kuna sherehe mbili. Na summarize kwamba wanasherehekea siku ambayo kazaliwa mtoto wa Mungu, wanasherehekea utatu katika Mungu ana utatu, wanasherehekea siku ambayo ya kuzaliwa ambayo mafirauni na mashia na manasara wanasherehekea. Wanasherehekea siku ambazo hazimo katika dini, wanasherehekea siku ya uongo ya tarehe 25 kama kazaliwa Nabii Isa. Wanafuata mapagani na Warumi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Eid ra's sana, Happy New Year, Idi ya kusherekea mwaka mpya. Katika Uislamu miaka ni ya Kiislamu ya Hijria ambayo inaanza Muharram, miaka ya Januari, February, March mpaka Disemba sio miaka ya Kiislamu. Lakini kwa sababu system tunaishi ni Kiyahudi, ya Kinasara maskulini, maofisini na kila pahala tunatumia miaka ambayo haimo katika Uislamu. Janus, January. January imetokana na neno la Kirumi Janus. Janus kwa Warumi, mapagani wa Kirumi, ni mungu wa mazao. Mungu wa mazao. Wanasherehekea siku ile Mungu anaitwa Janus, ambao kwa Kiingereza umetafsiri January, kwamba siku ile ya usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe mosi, Mungu wa mazao anaibariki dunia. Kufuru juu ya kufuru, kufuru juu ya kufuru. Warumi wanaamini vile vile Mungu anaitwa Cosmos, mapagano wa Kirumi. Cosmos kwa Kiingereza maana chaos. Chaos maana yake fujo, kwamba dunia hii imeumbwa na Mungu wa fujo, wastaghfirullah alazim. Kwa hiyo kuna fujo, na ndiyo maana usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe mosi hamna siku ya fujo katika dunia kama ile. Siku ile zina nyingi kuliko siku nyingine yote katika mwaka, ulevi mwingi kuliko siku nyingine yote katika mwaka, kula wichi kuliko mwaka mwingine, kucheza kamari kuliko siku nyingine yote, kila aina mabala mpaka ajali za mabarabarani ni nyingi duniani kuliko siku nyingine yote, kwa kufuru walizoanzisha wapagani wa Kirumi. Unapokwenda ukasherehekea New Year, unapokwenda ukasherehekea siku ile, ina maana unapangana nao katika kusherekea mungu wa fujo Cosmos na mungu wa mazao Janus, ambao ni chaos the January. Muislamu kusali kwake, kufunga kwake, ibada zake, muamala wake, sherehe zake lazima ziende Kiislamu. Anapokwenda kinyume na hivyo, anakwenda kinyume hivyo, amali zake hazikubaliwi. Anapokwenda kasherekea sherehe pamoja na Marumi wa kipagani wa Kirumi na Manasara na Mayahudi, halafu unakuja unasali, Allah azikubali kwa ushahidi. Kwa ushahidi wa aya katika Qur'ani ya Surat Al-Imran aya 83, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yule ambaye yote atataka ghairi al-islam dina, sio Islamu ni mwenendo wake. Dini manake namna ibada zako na mfumo wako wa maisha, maana dini, ibada zako zote, muamala wako wote, vipi unakwenda, ndio maana dini. Sasa atofata ghaira al-islam dina, akauacha sio Islam dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa amali zake, hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira takuwa katika watu wa hasara. Katika Uislamu hamna ku pick and choose, kuchagua hili ukaacha hili, hamna kitu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini mkafata mtume na udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, fateni kila kitu katika Uislamu. Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan, usifate khutuwati shetani, mara kwambia fata hili katika Christmas, mara hili katika New Year, mara hii katika Mother's Day, haya kuna Father's Day, kuna Valentine Day, na tutakuja kuzungumza kila inafika wakati wake hizi sherehe hizi zote hizi, Mother's Day, sijui Father's Day, sijui Valentine, mabwana mengine yote tutakuja tuwazungumza. Sasa unafuata khutwa za shetani. Shetani akuchukui mzima mzima, anakupeleka step by step by step mpaka unaangamia. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifate hatua za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui alikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo Christmas, New Year, Sherehe za mwaka mpya na sherehe za kuzaliwa kwa Yesu, zote hizi Muislamu haruhusiwi kusherekea. Endapo rafiki yako, jamaa yako, mfanyakazi mwenzako, mfanya biashara mwenzako anakuambia Merry Christmas au Happy New Year. Alikuja hapa Dr. Bilal Phillips akatoa fatwa, na fatwa ziko nyingi sana. Anakuambia heri ya kuzaliwa kwa Yesu, Merry Christmas, heri kwa kuzaliwa kwa mtoto wa Yesu. Makwambie kuwa na mapumziko mazuri, have a nice holiday, kwa sababu ni siku za holiday, makazi yanafungwa. Lakini usije ukamrejeshea na wewe Merry Christmas au have a nice Christmas au heri ya kuzaliwa kwa Yesu, sio karejesha, unaingia kwenye kufuru. Anapokuambia Happy New Year, mwenzako, jirani yako, inaweza kuwa vile vile jamaa yako, inaweza kuwa vile vile mfanyabiashara zako, mwambie have a nice holiday, kuwa na mapumziko mazuri. Usirejeshe Happy New Year kwa sababu nakubali katika kufuru zao. Endapo anakualika chakula usiende. Na akikuuliza kwa nini, kwa sababu ambie sisi haturuhusiwi, lakini nyinyi mnaweza kuruhusiwa kuja kwenye idi zetu, kwa sababu gani mnakufa. Endapo akakuletea chakula, umekuta nyumbani kwako kishaletwa, usije ukarejesha nawe chakula kule, usikimwage chakula haramu. Usimwambie akuletee, usiende kula kwake, akuletea usikimwage, lakini na wewe usiende ukampelekea chakula. Kwa hiyo hii ni namna ya kuishi na hawa manasara. Tusiishi nao kwa ujuba, ujeuri na uhasama, lakini vile vile tusiye tukaingia katika kufuru zao. Hii muhimu sana kufahamu. Kutuma kadi ya Christmas, kutuma kadi ya New Year kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye sijui Instagram, kwenye bado bwana gani sijui, haramun, haramun, haramun. Baadhi ya maulama katika madhhabu Malik anasema haramu kazina au ashad minhu, anasema haramu huu ni kama zina au kubwa kuliko zina. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu unamkufuru Mungu, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Zina ni zina yako, lakini hapa unakufuru na unafanya shirk. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah msamih, mtu anamshirikisha ukaja ukafa ghafla, uko sherehe zao. Kwa dhambi zake ni kubwa sana, dhambi za zina kubwa sana. Mtu akifa hajatubia kwenye zina, moto moto na liwat, lakini na hii ni kubwa sana vile vile. Kwa hiyo napenda kufahamisha na naomba sana point hizi, kama mtu ameshazihifadhi auelezee watoto wake, wake zake, ndugu zake, rafiki zake, na kama hajazihifadhi atazikuta kwenye YouTube katika Ahmed Haidar atazikuta. Muhimu kuzifahamu. Kusoma katika Uislamu ni muhimu na kufuata uliosoma ni muhimu zaidi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ansur ikhwana fi Falastin, Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim, kun ma'ahum wa la takun alayhim. Allahumma asqi 'atishahum وأطعم جاعهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار. اللهم دمر يهود تدميرا، اللهم دمر يهود تدميرا، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم. اللهم نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود.
اللهم حرر مسجد الأقصى من اليهود. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعف مبتلانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وقوموا لصلاتكم.